Hello guys. Haya, mimi nataka kuzungumzia, tafadhalini, sisi kama madereva tuzungumze kama madereva, tafadhalini tuzungumze kama madereva. Tutauana mpaka lini? Kwa nini kila siku madereva ndo tuuanao? Tutauana mpaka lini? Kwa nini tusipeane heshima sisi wenyewe, tukaelimishana sisi wenyewe, tukakubaliana sisi wenyewe? Kwa nini tunasubiri mpaka serikali ndio iingilie? Msanii, niambie ndugu yangu, kwa nini tutauana mpaka lini sisi wenyewe madereva? Kwa nini tusipeane heshima yetu sisi wenyewe? Shida yetu hatupeani heshima, heshima ndio hatupeani. Kila mmoja yeye ni bora. Ushaona mwenzako ametoka huko, sawa, amekuingilia vibaya, kwa nini unafanya revenge na yeye? Wajuaje huko ametoka ako vipi? Wajua ako na habari gani? Unamfanyia mtu chuki, vita, mtu mwenyewe humjui, hakujui, hamujuani. Kwa kifupi, hamujuani, hakujui, humjui, hujui shida zake, hajui shida zako. Anapokwenda yeye sipo unapokwenda wewe, alichobeba yeye sicho ulichobeba wewe. Hii heshima jamani, tutapiana mpaka lini madereva? Weza kumaliza hata miaka 10 bila kusikia Prado na Prado zimeingiana face to face. Matajiri hao, wakubwa hao, hawagongani kwa sababu kila mmoja anampa mwenzake udhuru. Ah, huyu jamaa onekana apigania meeting, akona haraka, akona haraka. Wanapeana udhuru, wanapeana reason, wanapeana sababu, lakini mimi na wewe madereva ndio mwanzo. Ushamwona mwenzako ameovertake, wasema mpumbavu huyu, overtake kijinga, na wewe ndio wajileta tu. Kani ukimzuilia sekundi moja akipita, utapungua wapi? Utapungua nini? Kwa nini sasa? Kwa nini tunathamini kitu kushinda utu? Usitake naribie free yangu, unaliteremsha free, ngoma inashuka mpaka inapita 100 na ni dereva kweli jamani? Tutamachua mpaka lini? Tutauana mpaka lini? Kila leo tunauana, kila leo tunaumizana sisi kwa sisi, si matajiri, si wakubwa. Unawahi, umewahi miaka mingapi? Ni lipi hilo tulilofanya mimi na wewe? Magari ya kisasa ni magari ya kwenda mbio, magari ya nguvu. Kwa nini tunafuatana nao nguvu zao za hizo gari? Juzi nashangaa, natoka junction nakuja Nairobi, niko hapo kwa hilo down la kushuka, gari yangu mwisho wake spidi yake ni 70, na mimi nakubaliana na wao, na mimi nakubaliana nao viongozi wetu waliotuwekea spidi ya 70 wanatujali. Mimi nazuia 70, niko 70. Kuna ngoma imetoka nyuma huko, ile ngoma ilivyopita ni kama ambapo mimi natembea spidi ya 20, na ni trailer mwenzangu. Mimi niko 70, nazuia 70, ngoma imepita ile fyu ha ha, kajiuliza huyu jamaa kwa spidi ya ngapi? Swali ni je, hata ukashuka spidi ya 100 na je, ule mlima utaupanda kweli? Hakuna free ambao utapiga free itashuka mpaka itapanda mlima, utatia tu gea. Kisha Mungu amlani alileta hii idea au hii mawazo ya kwamba free na safe. Sawa, kila mmoja na imani yake, Mimi imani yangu hainiambii kwamba free na safe. Haya, siko huko, lakini sawa, iwe ni free basi free. Kwa nini usizuie kwa 80? Yaani ukienda free ya 120 ndio ina save zaidi, ukienda free ya 80, ya 75, kiasi cha kuwa ile ngoma unaweza kuimiliki, kuhimili, weza kuicontrol. Anything can happen, kwa sababu tunasomeshwa expect unexpected, tarajia kisichotarajiwa barabarani siku zote, tarajia kisichotarajiwa barabarani siku zote, kwa sababu wewe kuna akili zako na loko mbele kuna akili zake, kila mmoja na driving school yake iliyokwenda. Uliokwenda wewe sio nilokwenda mimi, nilosoma mimi sio ulosoma wewe. Kila mmoja akona mahali pake aliposomeshwa na walimu zake. Jamanini, tutauana. Swali ni je, tutauana mpaka lini? Wewe unajiita pilot, unajiita driver. Tena isitoshe, kumbuke driver mwenye kupeleka gari kubwa au wenye gari ndogo wanamheshimu sana, wanaona huu ni dereva mkubwa, ni experience. Zamani kwa upati special type mpaka miaka 5, sasa hivi sijui hiyo sheria ipo hakuna, sijui tena. Kwa nini? Kwa nini tusiheshimiane? Kila mtu ako na mambo yake barabarani, kila mtu ako na mambo yake barabarani. Ulivyotoka wewe nyumbani sivyo nilivyotoka mimi. Sasa mtu amejileta, huu ndo huyu ameingia, wewe mama make mama nini na mama kwa mtu kania nini? Au wajitia pressure ya nini? Kuna siku moja mmoja katika masinia wa kwetu anaitwa Salimu Wanini alisema once ukisha kuingia kwa barabara wewe umeshinda mwanajeshi, kwa sababu gari yako tayari ndo kama ushaikoka, ni kama bunduki umeikoka. Yule mwanajeshi bunduki yake anatembea nayo hajaikoka, lakini wewe once usha approach barabara, wewe tayari ushajikoka, umecock hiyo. Anything can happen wakati wowote. Waweza toka mzima ukarudi si mzima tena. Waweza toka wewe mzima na ukajipata maisha yamebadilika, umefanya masanga. Uko na usingizi, wasema ngoja niwahi mji fulani. Jamani, uchovu, fatigue, usingizi ni kitu kimoja kibaya sana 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 sana, kwa sababu mwili, wewe na mwili vitu viwili tofauti. Mimi Basaida ni mimi na mwili wangu ni yeye, vitu viwili tofauti. Roho yangu ananiambia twende, lakini kama mwili umekataa, mwili umekataa, usilazimishe. Usingizi unatumaliza, usingizi unatumaliza. Umeona umezidiwa, usingizi ushakuja mpaka gari lilopita hujaiona gari ya kwanza, gari ya pili, unasema oh, hao jamaa wanatembea na ma full light. Ukianza kujihisi kwamba magari yanakupiga full light, magari yanakuchoma, wallahi simamisha gari mahali safe, mahali pazuri, lala hata kama ni masaa 2. Sisi tunaharibu kitu kimoja, unalazimisha, mi lazima nifike Maungu, mi lazima nifike Mtito, mi lazima nifike Saliga, na pale ulipo ndo pale mahali unapofika ukisimamisha gari, kwa sababu ulikuwa ushalala kutoka huko nyuma, ukisimamisha, wasimamisha gari mahali ambapo sio safe, mahali ambapo sio salama, na walioko pale wanakusoma wewe dereva, wakuona umesimamisha gari na umeingia kitandani moja kwa moja flat, wajuazi huyu jamaa amelala amekufa. Ndio pale unapoibiwa diesel, unapoibiwa spare tire, unapoibiwa cha kuibiwa, kwa sababu wewe mwenyewe tayari Ushawapa signal wale watu, lakini fika ikiwa bado uko at least nga 25% of nguvu zako, sio umefika pale ni kama simu ishawaka na red, ndio umefika. Ukisimamisha gari umeingia kitandani, jamaa juazi huyu wanakupatia tu dakika 10 tu, na kufuli inagongwa nyundo. Unasikia ya kwanza, unasema ngoja sikia ya pili, nitamka kama wanavunja. Jamaa wanatulia na kuangalia, utingisiki. Wewe unangoja kusikia wanasema nyundo ya pili, wanakaa tena dakika 3, wanagonga tena nyundo ya pili. Kwa sababu ya usingizi ulionao, unahesabu hiyo bado ni ya kwanza, kumbe jamaa shafika ya tano na kufuli ndio ishapasuliwa, kufuli ndio ishabomolewa kufuli, na jamaa washachukua. Asubuhi ukiamka, fahamu zimekuja, ukiangalia hivi dizeli yote imeenda, huna wa kumuuliza askari, hakuna askari, umemwachia gari, askari ameenda zake, kwamba mimi gari sijaona. Lakini fika utakapokulala, simamisha gari, shuka chini, zunguka gari, uangalie nimepakisha gari mahali pazuri. Je, gari yangu iko salama? Askari, njoo angalie gari yangu. Hiyo gari yako haitaguswa, haiwezi kuguswa. Lakini sasa ukumbuke hao maskari ni hao hao tu, hao maskari wa barabarani ni hao hao tu. Wewe utampa 100, wale waizi watampa mtungi, wanashare na wao, na wewe hakuna mtu wa kumuuliza. Tafadhalini jamanini, tafadhalini, mjumbe mkuu ni huu tu, tutauana sisi madereva mpaka lini? Kwa nini kila leo ni sisi tu tunamalizana, si watu wengine? Ni sisi peke yake ndo tunamalizana. Wewe kama wewe hutaki kubali makosa ya mwenzako, kubali makosa ya mwenzako, mkubalie makosa yake aliyofanya. Huyu sawa ameniingilia vibaya, tena naye. Wewe unakubali kuwa dustbin, mtu na uchafu zake huko anakuja na kubwagia wewe. Jamanini, tunati wengi tumeumia, wengi tumezikana. Tutazikana mpaka lini? Tutaacha familia zetu mpaka lini? Hakuna dereva hata mmoja aliyopewa zawadi kwa sababu ya kwenda mbio na sifa. Jamaa anakwambia, "Ah, we baba lao, ah, we uliteremsha ukarudi, ah, wallahi wewe ajabu wewe, wewe nakukubali wewe baba lao." Huyo akwambia baba lao, kesho atakuwa baba yao. Huyo akwambia wewe ni baba lao, kesho atakuwa baba yao watoto wako, atamuoa mke wako huyo, wakati ashakutia kaburini. Chunguza kila siku mwenye kuambia wewe baba, wewe baba ya anayekwambia kwamba wewe baba lao, mchunguze vizuri. Mbona yeye hafanyi? Kani yeye hana gari? Kani yeye si dereva? Kani gari lake na lako tofauti yake nini? Mbona yeye hafanyi unavyofanya wewe? Na sawa, tuseme matajiri wanakufurahikia wewe ambao unapiga tripu nyingi, unaenda usiku ule, sawa, lakini na wenyewe pia hawataki kutiwa hiyo hasara, na wao pia hiyo hasara hawataki kutiwa hiyo hasara, kwa sababu huwezi kwa wewe wamletea faida. Sijui vile transport zinavyokwenda, sijui faida wanavyopata, kwa sababu sijui kama kupiga tripu nyingi faida yao ni nyingi, ni sawa, ni nyingi, lakini hayuko tayari yeye umletee faida ya 200,000 kwa mwezi na sana mwezi ujao umtoe tena milioni 2, utakuwa amefanya kazi gani?
Yeye afanya kazi, ni biashara amefungua, atulipe sisi madereva, alipe wafanyikazi. Lakini sasa ikiwa magari matano kila mwezi ataingia accident, ndio pale usikia dereva anapouliza gari yangu iko, unaposikia tajiri anapouliza gari yangu iko vipi? Sasa mwasema tajiri ana roho mbaya, sasa hajauliza dereva. Ameuliza madereva mara 100, ameuliza madereva mara 100. Na ukiangalia wallahi ni upuzi wetu wenyewe, ukichunguza ni upuzi wetu wenyewe tunaofanya, ni sisi wenyewe tunaofanya upuzi huo. Tafadhalini, tafadhalini jamanini, usingizi lala, simu wacha. Uko highway unaongea na simu na bibi yako 2 hours, 1 hour, unamwambia baby I love you. Ah, wewe wacha wewe. Weka gari kando, zungumza na bibi yako masaa 10. Mwambie hani niko kwa barabara, hani niko highway. Huyo ndio dereva. Sio dereva unazungumza na simu. Ah, wewe acha bana. Naitwa pilot jina kubwa, lakini hujui hata kuna na weather bana. Au mapilot wenyewe wanatembea na weather. Anafika mahali ana land kwa sababu weather imekataa. Wewe hutaki kujua sababu down hili down lako la kupiga free, basi kunyeshe kufanyeje, wewe hutaki kujua hilo. Hapana, tusiende hivyo bana. Tafadhalini bana, tumachue bana. As long una trailer, una gari kubwa, hebu tumachue bana. Ndio sababu kwa serikali kila leo natupa sisi masharia mapya ama vikwazo vingi. Sisi wenyewe makosa ni yetu. Sasa tunafanya vituko kila leo. Sasa kama jana, hebu angalia, dereva wa tipa amefuata matatu sababu matatu imemkosea huko nyuma, ameng'oa kichwa cha abiria wa nyuma. Hebu niambie sasa, yeye ashafanya kwa hasira zake, sasa hivi kwa mali gani? Ameshikwa, ametiwa ndani, atahukumiwa kwa hukumu ya kifo, ya kuua. Ndio yale nilosema, wakati wote ni kama bunduki yako umeikoka. Once ushakungurumisha gari ni kama umeikoka, anytime waweza kufetuka. Tuwe makini jamanini, famili zetu, watoto wetu jamaa wanatuhitaji, wanatuhitaji. Na kesho nitarudi kwambie msemo usemao ajali haina kinga, mimi napingana nao. Ajali inayo kinga, ajali inazuilika. Nitakuja kujua maana yake, na usinipinge sana.